Vijana tuipange.
Ni kilele cha maadhimisho ya Juma ya Elimu ya Watu Wazima, kauli mbiu ambayo ilikuwa inasema ujumuishi katika elimu bila kikomo, kwa ujuzi, ustahimilivu, amani na maendeleo, ambapo kilele hicho kiliambatana na watu mbalimbali ikiwemo viongozi wa serikali, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Derrick K. Skale, kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga. Maadhimisho hayo yaliambatana na maonesho tofauti tofauti na pia iliambatanishwa na burudani kutoka kwa wasanii tofauti tofauti na ngoma za asili na burudani za mziki. Mgeni rasmi alipata nafasi ya kukagua baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika ikiwemo ubunifu, yani ufundi stadi, lakini pia na elimu kiujumla jinsi inavyotolewa kwa wanafunzi yao. Moja kati ya changamoto zilizosomwa kwenye risala ilikuwa ni pamoja na ukosefu wa mabweni kwa wanafunzi yao, ambapo mgeni rasmi Mheshimiwa Derrick K. Skale, kaimu mkurugenzi wa manispaa, alijibu na kuwatoa hofu wananchi na wanafunzi kiujumla.
Mpango wa serikali ni kujenga na mabweni. Hivyo kama una mtoto utalala naye kule, msijali. Madarasa ya KK kuhamishwa wakati nyakati za mtihani. Mtoe maagizo kwa maafisa elimu kata wako hapa na walimu wakuu. Hakikisheni madarasa hayo hayahamishwi, yabaki ni permanent. Pamoja na hilo muwasaidie walimu wakuu, na najua mpo hapa, hata kama hampo ujumbe utawafikia. Muhakikishe mnawasaidia walimu wa madarasa ya KK wanapata fedha kwa ajili ya kuandaa zana zao. Vile vile ni tumekuwa na burudani mbalimbali katika vikundi tofauti tofauti. Dhima ya Juma la Elimu ya Watu Wazima imewakilishwa moja kwa moja kupitia vikundi hivyo, na ninyi ni mashahidi, mmegusia. Kumbe kama mgeni rasmi kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga, mimi nitatoa zawadi ya jumla.
Kwa majina naitwa Cecilia Kayumbi, natokea shule ya sekondari KIZWITE.
Hapo vipi?
Elimu jumuishi ni elimu inayojumuisha watu waliopo nyumbani, yani watu wazima na watoto wadogo, yani walioanza elimu wakiwa watoto wadogo.
Asante sana ndugu mgeni rasmi. Basi wakati tunasubiri kupata matangazo, watu wa matangazo na mkijiweka sawa, naomba tumalize na shule msingi NDUA, alafu tupate matangazo.
Elimu hii, maadhimisho haya yana umuhimu katika jamii zetu kwa sasa hivi, kwa sababu yamekuwa yakifukuza ujinga kwa wale wanafunzi ambao wanakuwa hawajaelimika, pia ambao wanajihusisha katika makundi mabaya mabaya kama vile uvutaji bangi.
Baada ya hapo iwe itifaki ya kila mmoja kujua anaelekea wapi. Studio, shule msingi Ndua.
Pia inasaidia kwa wale ambao ni walemavu hawakupata nafasi ya kushindwa kuendelea na masomo kutokana na magonjwa mbalimbali.
Changamka Ndua wewe, songa mbele, songa mbele sasa, songa mbele.
Hivyo hii elimu inawasaidia kuweza kupata kitu chochote kile ambacho kinaweza kikawasaidia katika maisha yao.
Kwa majina naitwa Subira Geoffrey, nasoma shule ya sekondari KIZWITE. Maadhimisho ya elimu ya watu wazima. Ya hii elimu inasaidia yani kwa wale ambao walikuwa na shida mbalimbali na matatizo au ambao walikatishwa masomo yao, inawasaidia ni kuwa na nguvu kwamba na wenyewe wanaweza na wanaweza wakarudi tena mashuleni. Na pia hata mimi nilikuwa sijajua kama kuna watu wazima ambao wameshajifungua au walipata matatizo wakarudi tena mashuleni. Kwa kupitia maadhimisho haya nimejua kwamba wapo bado wanasoma na bado wanaheshimika katika jamii. Na pia naomba maadhimisho haya yasiishie hapa, yaendelee na mwaka mwingine tena mwakani yazidi kuja ili kuweza kuhamasisha watu kurudi mashuleni kama wamepata shida mbalimbali.
Kwa majina naitwa Dickson John kutoka Taasisi ya Elimu Watu Wazima, nasoma stage 2. Taasisi ya elimu imetusaidia katika kuendeleza malengo yetu, kwa maana mwanzoni tulikuwa hatuwezi kusoma, tulipokatisha shule tulikata tamaa, tukadhani ndoto zetu zimekatishwa, lakini tunashukuru serikali imekuja ikatuendeleza tulipoishia, na tunashukuru. Na hapa tuna malengo tunaweza tukatimiza. Mfano mimi nilikuwa na malengo ya kuwa mwalimu, naweza nikaendeleza na nikafanikiwa.
Kwa jina langu naitwa Leticia Yona Jacobo, nasoma shule ya Taasisi Elimu ya Watu Wazima. Namshukuru Mama Samia kwa kutuletea huu mradi, kwa sababu wengi tulitaka kukata tamaa, lakini tuliposikia kwamba kuna hata elimu ya watu wazima tukajipa moyo, ndio tumekuja kusoma kuendeleza ndoto zetu tulipoishia. Namshukuru sana Mama Samia kwa kutuletea Huu mradi. Na pia nawashauri wenzangu ambao wamekatishwa masomo wasikate tamaa, wajue kwamba kuna elimu ya watu wazima na inafundisha vizuri. Wengine tulikuwa hata hatujui hata kusoma Kiingereza, lakini hapo tumeshajua kusoma Kiingereza na kuandika vizuri sana. Na nilipokuwa nasoma shule ya government nilipatwa na matatizo, nilitaka kukata tamaa, lakini moyo ulikataa. Nikaamua nije hapa Sumbawanga nije nisome shule ya taasisi ya elimu ya watu wazima, na ninasoma, nipo stage 1. Asante.
Kwa majina naitwa Madamu Adrofina Mazwile, ni mwalimu wa malezi katika taasisi ya elimu ya watu wazima Sumbawanga. Pia nafundisha somo la stadi za maisha pamoja na historia. Mwanzo mwitikio wa wanafunzi ulikuwa mkubwa, tulipokea wanafunzi wengi. Mpaka sasa ni mwaka wa tatu tangu mradi huu wa SEQUIP umeanza. Mradi una manufaa makubwa. Tunaomba kwa serikali mradi uweze kuendelea, kwani wasichana wengi wameacha kushinda mtaani, wanakuja shule kwa ajili ya kusoma, japo changamoto zipo nyingi, ikiwepo pamoja na mazingira wanayotoka wanafunzi, kwa sababu wengi wanatoka vijiji vya jirani, wengine wanakosa mahitaji maalum. Kwa hiyo tungeomba makazi waweze kuishi katika mazingira ya shule. Hilo ni ombi langu kwa serikali, pamoja na mradi huu kuendelea, uwe endelevu, usiishie tu hapa.
Pengine awali mlipokuwa mkiwapokea wanafunzi walikuwa katika hali gani? Na sasa hivi wako katika hali gani?
Mwanzo tulipowapokea wanafunzi wengi, yani ukiangalia kwa upande wa nidhamu, nidhamu zao hazikuwa za kuridhisha, ila kwa sasa wengi wao wamejitambua, wanafika shule kwa wakati na wanaondoka kwa wakati, tofauti na awali walivyofika. Kwa kuna mabadiliko makubwa kwa wanafunzi.
Wanafunzi kufundisha elimu jumuishi ni muhimu kwa wote, pia kuwasaidia ndoto zao kutimiza.